Wananchi wametakiwa kuwa na utamaduni wa kujiwekea bima mbalimbali za mali zao ili wakipata majanga iweze kuwasaidia, huku kampuni za bima zikitakiwa kutoa huduma hiyo kwa haraka. Wito huo umetolewa na meneja wa mamlaka ya bima kanda ya Ziwa, Sharif Al Hamed, wakati akikabidhi mfano wa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 140 iliyotolewa na kampuni ya bima ya Bumaco kwa kampuni ya mabasi ya Batco jijini Mwanza Septemba 8, ikiwa ni fidia ya basi hilo lililoteketea kwa moto Juni 10 mwaka huu likitokea Sirari kwenda jijini Mwanza.
Naipongeza kampuni ya bima ya Bumaco kwa kuweza kulipa madai haraka. Basi la Batco lilipata ajali tarehe 10 mwezi wa 6 2017, na leo tarehe 8 mwezi wa 9 2017 wanalipwa fidia ya shilingi milioni 140. Kwa hiyo ukiangalia toka kupata ajali hadi kulipwa fidia ni kipindi cha miezi 3.
Meneja wa kampuni ya Bumaco kanda ya Ziwa, Godlisten Muro, amesema kwa sasa bima ni muhimu kuliko wakati wowote kwa sababu inaonekana kuwapo matukio ya majanga mbalimbali yanayotokea kwa kasi hapa nchini.
Mwananchi yote anapoenda kukata bima na akajua kabisa hii bima ni fake na akaenda akakata, anapata hasara yeye. Kwa sasa hivi mfumo ambao TIRA wameuanzisha ambao unaitwa TIRAMIS, ambao kwamba mteja anapokatia bima, bima inaweza ikaangalika ikaonekana kwenye mtandao, inamsaidia kwamba mteja ajue kabisa kwamba bima yangu ni halali au ni fake. Zamani kulikuwa na vishoka wengi wa bima, walikuwa wanaenda wanachukua zile stika, wanaenda wanazitoa kopi, wanawauzia wateja. Kwa hiyo mteja akija anapata ajali, anaona kabisa kwamba soko lote la bima ni mbaya. Lakini kiukweli soko la bima lilikuwa sio mbaya, ni kwamba wale watu wa fake ndio walikuwa wanatusumbua. Lakini kwa sasa hivi tunaona kabisa kwamba jinsi TIRA wanavyojitahidi, tunaona kabisa kwamba tunaweza tukaenda tukapiga hatua nyingine mbele.
Na nini mtazamo wa wafanyabiashara wanaotumia huduma hiyo ya bima?
Nakumbuka mwaka 2017, 16 kuna basi yangu ilipata ajali eneo la Nyanguge, lakini kwa ushirikiano na kampuni ya Bumaco iliweza kunilipa basi hiyo gharama zake kiasi cha milioni 171. Niliendelea kushirikiana na Bumaco mpaka nilikopata majanga haya tena ya kuungua moto basi langu likitokea Sirari kuelekea Mwanza. Kwa hiyo nashukuru sana kampuni ya Bumaco ikiwa inanijali kwa muda mrefu. Nisijaanza nayo, nimeanza nayo zaidi ya miaka 10.
Mimi ni washauri wenzangu au wateja wengine wajiunge na kwa kukata bima Bumaco, kwa sababu tumenufaika sana na bima hasa upande wa Bumaco. Mtakumbuka mwaka juzi gari yetu ilikuwa imepaki eneo hili hili la ofisi, dereva alipokuwa anaiondoa ikaserereka ikaingia barabarani ikagonga basi la watu, lakini Bumaco waliweza kushughulikia ajali hiyo kwa kulipa marekebisho ya kutengeneza gari yetu na gari ya wateja.